Neno letu la siku ya leo ni neno fupi tu.
Ijambo ryacu ry'uyu munsi Ni ijambo rigufi gusa.
Mimi sihubiri kirefu virefu hapa,
Si ndetse nzangana kuvuga amagambo menshi bose.
Muda mdogo tu,
Hanze bikoresha umwanya muto cyane.
Na ninaamini ya kwamba na ninaamini utabarikiwa.
Kandi ndabizi yuko uri bufashwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Naamini utabarikiwa.
Kandi ndabizi yuko muri bufashwe.
Msomaji atatusomea Warumi 12
Umusomyi arasoma Abaroma 12
na mstari wa 21.
N'umurongo wa 21.
Warumi 12
Abaroma 12
na mstari wa 21.
N'umusitari wa 21.
Ni nani atatusomea pale kwa haraka?
Ninde kudusomeraho?
Hata kwa Kinyarwanda, kwa Kirundi ni vizuri tu. Yule ambaye amepaona atusomee hapo karibu.
Abaroma 12 no kuri 21.
Soma kwa haraka.
Nasoma kwa Kiswahili.
Ndiyo.
Warumi 12
Kwa Kirundi Abaroma.
21.
Bwana Yesu apewe sifa.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Amen.
Shangilia sana ajili ya utukufu wake.
Himbaza Imana, tuza amashyi cyane ku bw'icyubahiro cy'Imana.
Hiyo ndiyo neno letu la siku ya leo.
Wache tusome kwa Kinyarwanda.
Karibu.
Aravuga ngo ikibi cye kunesha, ahubwo unesheshe ikibi iciza. Amen.
Shangilia sana ajili ya utukufu wake.
Zamushima Imana.
Wakati watumishi wa Mungu waliniambia nije hapa,
Ubwo abakozi b'Imana babwiraga ngo nze hano,
nilimuuliza Mungu niseme nini,
nabajije Imana ndetse mvuga iki?
Na neno ambalo lilikuja kwangu la kwanza ni hilo.
Ijambo rero ryaje mu mutima wanje rya mbere ni iri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Imana yabe icyubahiro.
Acha pia tena niwashukuru watumishi
Reka nongere kandi nshimire abayobozi
kwa kukubali mimi nitumie madhabahu hii.
kunyemerera kugira ngo mbashe gukoresha aha hantu.
Na Yesu tusaidie sana.
Haleluya.
Shangilia sana ajili ya utukufu.
Imana Yesu Imana.
Neno la leo limesema
Ijambo ry'uyu munsi riravuga
ni hiyo tu ambayo tumesoma hapa.
Ni ibyo twasomye gusa.
Usishindwe na ubaya,
Tunanirwe n'ikibi,
bali ushinde ubaya kwa wema.
Ariko unesheshe ikibi icyiza.
Sijui kwa nini Mungu amenipa neno hili mahali hapa.
Sinzi impamvu yatumye Imana impa rino jambo.
Wala watumishi wa Mungu hawajaniambia niongee neno hili mahali hapa,
Kandi abakozi b'Imana ntibambwiye ngo nganire rino jambo,
lakini Mungu ameniambia niongee neno hili mahali hapa.
Ariko Imana yambwiye ngo nganire rino jambo.
Na kama Mungu ameniambia niongee neno hili mahali hapa,
Kandi Imana yambwiye ngo nganire rino jambo hano,
ni kusema kuna mtu ambaye nitasaidia kwa jioni ya leo.
Ni ukuvuga yuko hano uri bumufashe muri uyu mugoroba.
Ni kusema kwamba kuna mtu nitamwezesha kusimama vizuri ndani ya Mungu kwa jioni ya leo,
Ni ukuvuga ko hano riri bufashe agahagarara neza,
kwa sababu neno la Mungu haliji tu kwa bahati nasibu. Neno la Mungu haliji kwa bahati nasibu, yaani
Yani ni ukuvuga ko ijambo ry'Imana ridashobora kuzira ubusa,
lakini linakuja kwa malengo.
Ariko riraza rifite impamvu.
Shangilia sana ajili ya utukufu.
Yani shima Imana kuri
Acha nitangulize kusema kitu hiki.
Reka ntangize mvuga rino jambo.
Watu wengi wanafikiria kwamba
Abantu benshi bumva yuko
ubaya unalipwa na ubaya,
ububi bwishyurwa n'ubundi bubi,
lakini mimi nitakwambia sivyo.
Ariko ndakubwira ko atari byo.
Wakati utakutana na mtu anakwambia
Nuhura n'umuntu akakubwira
ya kwamba ubaya unalipwa kwa ubaya,
ko ibibi byishyurwa n'ibindi bibi,
mwambie huyo mtu ni mtu mbaya,
uzabwire uwo muntu ngo uri mubi,
mwambie wewe uko muuaji,
uzamubwire ko wowe uri umwicanyi, wewe ntabwo uri umuntu mwiza,
wewe uko mtu mzuri, kwa sababu ubaya ulipwi na ubaya.
Kubera yuko ikibi nticyishyurwa n'ikindi kibi.
Hata mtu alikufanyizia kitu cha namna aje,
Nubwo umuntu yagukoreye ikintu kibi,
hata kama mtu aliua watoto wako,
nubwo umuntu yakwicira abana, Wewe tukisha biwe.
wewe hutaji kuua watoto wako. Hata kama mtu amekupea sumu,
Nubwo umuntu ashobora kuguhereza isumu.
Usishindwe na ubaya,
Kubera yuko tukananirwe n'ikibi,
lakini ushinde ubaya kwa wema.
Ahubwo ushindishe icyiza ikibi.
Kama unakubaliana, Bwana Yesu apewe sifa.
Ushindishe ikibi icyiza. Amen.
Ushinde ubaya kwa wema.
Ni ukuvuga ngo unesheshe icyiza ikibi.
Ingawaje vilikuumiza,
Nubwo waba warababaye,
ingawaje vilikusumbua, lakini ulipe ubaya kwa wema.
nubwo zoba zaraguhangayikishije, Ariko ishura ibyiza ku bibi.
Yule ambaye alikufanyia ubaya umfanyizie vizuri.
Uriya wakugiriye nabi wowe umugirire neza.
Yule ambaye alikunyima chakula wewe mlishe.
Uriya wakwimye ibyo kurya wowe umugaburire.
Bwana Yesu apewe sifa.
Imana ihabwe icyubahiro.
Yule ambaye amekudharau wewe mheshimishe.
Uriya wewe wagusuzuguje wowe umwubahishe.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Iryo niryo jambo ry'Imana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Imana ihabwe icyubahiro.
Bwana Yesu apewe sifa.
Imana ihabwe icyubahiro.
Lakini siku ya leo utakuta Wakristo wanasema,
Ariko umunsi wa none kuri none usanga abakristo bavuga yuko
ule mtu alinifanyizia vibaya,
uriya muntu wangiriye nabi,
lazima na mimi nimfanyizie vibaya.
Naje ngomba kumwishura inabi.
Atajijua huko.
Azimenye.
Tena huyo ni mtu wa Mungu,
Kandi uwo muntu ni umuntu w'Imana.
Huyo mtu ni Mkristo.
Uwo muntu ni umukristo.
Neno la Mungu linasema usiue.
Ijambo ry'Imana riravuze, Ntukice.
Sasa wewe mtu wa Mungu unataka kuua?
None wowe umuntu w'Imana ushaka kwica?
Je, unafanya kitu kizuri?
Urabona ko ugiye gukora ikintu cyiza?
Unafanya kitu kizuri?
Ukoze ikintu cyiza?
Jibu linasema hapana.
Ijambo ry'Imana